Mungu aliniambia mwaka nitakaolewa kabla sijajua naolewa na nani. Ni swala la rohoni. Kwa hiyo nilikuwa najua naolewa na 97, lakini sijui naolewa na nani, wala sijui naolewa wapi. Kwamba ni Mchaga au kabila gani, ni mtu wa namna gani sijui. Lakini kwa imani nilikuwa najua 97 nitaolewa kwa sababu Mungu alinishuhudia ndani yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la rohoni. Na kweli baada ya miaka kadhaa lilikuja kuthibitika, na kweli 97 nikaolewa. Yaani kwa kabla 98 nitaolewa. Na 97 kweli nikaolewa mwisho wa mwaka. Kwa hiyo vitu vinaanzia rohoni kuja mwilini. Kwa sasa tusipokuwa na ufahamu tunachukulia kimwili. Na ukishasema mambo ni ya rohoni lazima umhusishe Mungu kwa 100%. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatafuta kuoa ama kuolewa hawamshirikishi Mungu kwa sababu ana macho ya kutizama kumuona mwanamke mzuri, ana shepu nzuri, mrefu au mfupi, vyovyote anavyopenda, au kijana mzuri handsome, ana kifua au ikoje, ana mali, ana nini, wanaangalia katika vitu vya mwilini. Lakini Mungu haangalii katika mambo ya mwilini. Tunakumbuka hata pia alivyokuwa ameenda kwenye nyumba ya Yese, Samueli alipoenda kuambiwa kwamba kampake mfalme mafuta, alienda kwa jinsi ya kimwili na yeye akaa anaangalia, wakaletwa watoto, ni huyu. Roho Mtakatifu anamwambia hapana. Maana hata Samuel ameingia pale, hata yeye mwenyewe hajui mfalme ni nani, lakini ameingia kwenye nyumba sahihi. Bado ni mambo ya roho. Kwa mambo yanayomhusu Mungu ni ya rohoni, na ndoa ni jambo linalomhusu Mungu, kwa ni la rohoni, sio la mwilini. Kwa hiyo lazima tuishi kiroho japo tuko katika mwili. Sasa hii ni lazima ufahamu wa mtu uwepo, mtu atambue ili aweze kuishi katika roho na katika mwili pia. Kwa vyote vinaanzia rohoni kuja mwilini. Mwilini vinadhihirika, lakini katika ulimwengu wa roho vinakuwa vimeshapikwa, vimetengenezwa. Hapa mtu alishatengenezwa kabisa. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na aliwafinyanga kabisa, aliwaumba kabisa katika ulimwengu wa roho. Lakini physically hawapo. Mstari wa 5 anasema kwamba hapakuonekana. Kwa hiyo naendelea kuthibitisha kwamba ndoa ni jambo la rohoni, na kila anayenisikia aweze kutambua kwamba ndoa ni jambo la rohoni na aweze kulichukulia kiroho.